Kwa kusubscribe na kutani on notification utakuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanaendelea kuenjoy habari mbalimbali za burudani tuweze kuwekea hapa hapa kila siku. Moja kwa moja katika kule mtandao wa Instagram ambao habari imeweza kutake headline katika Instagram ni inamuhusu mwanamuziki nguli wa Bongo. Siku za hivi karibuni ameweza kuwashangaza mashabiki zake kidogo, ni baada tu ya kuweza kuanza kuweka hisia zake wazi kama ilivyo kawaida yake. Na sasa hivi bahati imeweza kumwangukia mrembo Hamisa Mobetto. Lakini moja kwa moja tukiangalia mashabiki, kuna baadhi waliweza kufika mbali na kuweza kusema kuwa Harmonize TZ kwa sasa hivi anaweza kutembelea kiki, kwa maana aliweza kukaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi ameamua kuweza kuanza kumtaka mrembo Hamisa Mobetto ili tu kuweza kumboost katika masuala yake mazima ya muziki. Lakini moja kwa moja hili jambo sasa hivi limeweza kwenda viral zaidi, limeweza kufika mbali zaidi, kuwa la serious zaidi. Ni baada tu katika siku hivi mbili za karibuni Mr Harmonize TZ katika ukurasa wake wa Instagram, hasa kule upande wa Insta story, aliweza kushare ni baadhi tu ya video akiwa anatoka gym na kuweza kuonyesha bango ambalo pale aliwekaga picha ya Kajala, anaweza kusema aweze kurudiana naye tena, lakini hilo bango lilikuwa liko empty na moja kwa moja akaweza kusikia kwa sasa hivi ana mpango wa kuweza kumweka mrembo Hamisa Mobetto. Na hata tukiangalia katika show zake ambazo ameweza kuzifanya hivi karibuni, ilikuwa inamlazimu baada tu ya kuweza kufanya show lazima watangazie mashabiki zake kuwa anampenda sana Hamisa Mobetto. Lakini moja kwa moja leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mr Harmonize TZ aliweza kuingia live na kuonekana akiweza kuimba live. Sasa hivi Harmonize ameweza kuandaa kitu kizuri zaidi kwa mashabiki zake kuweza kuingia moja kwa moja studio na kuweza kurekodi project mbalimbali. Naweza kusema sasa hivi ameweza kuwapangilia mashabiki zake, anaweza kuachia mawe juu ya mawe. Lakini moja kwa moja tukio ambalo limeweza kuwashangaza mashabiki wengi zaidi, hasa mashabiki wa Konde Music Worldwide na mashabiki wengine zaidi, ni baada tu ya kuweza kuonekana Mr Harmonize TZ akiwa amevalia ni koti ambalo nyuma lina picha ya Hamisa Mobetto huku akiendelea kuimba live. Moja kwa moja hii jambo limeweza kumake attention kubwa sana, hasa upande wa mashabiki na hasa katika page mbalimbali za udaku kule Instagram zimeweza kumposti Mr Harmonize TZ kwa kuweza kuwashangaza tena. Je, inakuwaje mgongoni kuna picha ya Hamisa Mobetto? Je, au ndo labda jambo lake sasa hivi anataka liende viral zaidi na lionekane liko very very serious. Lakini moja kwa moja nikiangalia katika miongoni mwa peji ambayo imeweza kumposti Mr Harmonize, ameweza kuandika caption inayosema kwamba mmelala jamani, Harmonize akiimba live huku akiwa amevalia sweta lenye picha ya Hamisa Mobetto mgongoni na kumalizia vi emoji vya kucheka. Lakini moja kwa moja mashabiki wameonekana kuweza kutoa jumbe mbalimbali, komenti mbalimbali. Huyu wa kwanza anaweza kusema kwamba Konde na Hamisa wanaendana 100%. Na huyu mwingine ameishia kuweka emoji za kucheka na kuandika kwamba Konde anajua sana kuvuruga mambo, hapendi kabisa amani. Na huyu mwingine ameweza kuandika kwamba kaona mambo magumu kaanza drama huyu naye, na kumaliza emoji za vicheko. Na huyu mwingine ameweza kuandika kwamba Konde sio chizi, hii imeenda. Na huyu mwingine ameandika kwamba Hamo bila kiki hatoboi. Na huyu mwingine ameandika kwamba mkimuona Harmonize anang'ang'ania kitu basi mjue kuna kitu, sio mjinga. Na huyu mwingine ameweza kuandika kwamba ila huyu kijeba anahangaika, na kumalizia emoji za vicheko. Na huyu mwingine ameweza kuandika kwamba Hamo akiamua ameamua, naomba mtuzeni hii komenti yangu na kupa mwezi mtaandika mengine hapa, na kumaliza emoji za vicheko. Ni moja tu kati ya mashabiki ambao wameweza kudondoka na sisi kupitia comment moja kwa moja wakionyesha hisia zao kuhusiana na hili jambo la Mr Harmonize TZ kwa sasa hivi kuweza kufika mbali na kuweka picha ya mrembo Hamisa Mobetto mgongoni mwake. Limeonyesha kabisa jambo hili Mr Harmonize TZ yuko very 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 serious, japokuwa moja kati ya mashabiki wengi wameweza kufika mbali na kuweza kusema kuwa Mr Harmonize TZ anaweza kutembelea upepo kupitia hili jambo la Hamisa Mobetto. Lakini moja kwa moja wengine wameweza kusema kuwa Mr Harmonize akiweza kung'ang'ania jambo basi ujue ameweza kung'ang'ania jambo na kamaanisha ndani yake kuwa anamtaka mrembo Hamisa Mobetto. Lakini wengine wakaweza kufika mbali kwamba kuwa Harmonize TZ alianza kwa mbwembwe na kumpenzi wake naweza kusema Yoro Queen, na kuweza kusema kwamba akaweza kumnunulia range mpenzi wake mpya, yameishia wapi Mbona sasa hivi yuko tena kwa Hamisa Mobetto? Lakini haya mambo tu ni baada tu ya Hamisa Mobetto kuweza kutangaza kuwa soon hivi anakwenda kuolewa na kuvalishwa pete ya uchumba, ikiwezekana ndoa kabisa na mpenzi wake mpya Mixer Kevin Sowax. Lakini kwa sasa hivi Harmonize akaweza kulipinga hili jambo kama tunakumbuka siku za hivi nyuma, na kuweza kusema range sio kitu, mwenyewe unaweza kukununulia range mpaka mwenyewe ukashangaa, kumaanisha kwamba moja kwa moja anaweza kumtaka Hamisa Mobetto vilivyo. Lakini moja kwa moja ni kuombe tu kwa kusubscribe na kudondosha ujumbe kwa comment hapo chini, tutakuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanaendelea kuenjoy habari zote za burudani tunazokuwekea hapa hapa kila siku. Kikubwa tu mashabiki mmekuwa mkinidai habari, na mimi kazi yangu ni kuendelea kuwaletea habari mbalimbali za kiburudani zinazoendelea kutrendi katika peji mbalimbali ya mitandao ya kijamii hasa kule Instagram. Enjoy.